Tufanyeni siasa ya amani, eh? Na tuunganishe hii Laikipia yote ikuwe kaunti moja ambaye inasema two term kwa Rais William Ruto. Na tunawaomba watu ya Laikipia wote, jamii zote, tupigie William Ruto amalize two term, akamilishe kazi na mpango ambaye ameweka ili Kenya isonge mbele. When you get a visionary leader, it is not every day. Na hii gurudumu ya maendeleo kila mtu anafanya anafikisha hapo, unasonga. Jomo Kenyatta alifanya akafikisha mahali akasonga. Moi akafikisha mahali akasonga. Kibaki akafikisha mahali akasonga. Uhuru akafikisha mahali. The beauty of this country, we are making progress all the time. Hata kukuwe na mashida na makelele, we are making progress. Kwa hivyo naomba nyinyi, kura ya rais, pigieni William Ruto two term. Kateni vitambulisho na muendelee kukata kura kwa ofisi ya constituency ya IEBC. Alafu mambo ya siasa pale tukamilishe, lakini tufanye kwa amani, si namna hiyo, eh? Na hata jamii zote, mimi nasikia watu wakilalamika wakisema, oh, unajua ati kwa sababu kuna mtu mmoja hapa kwa mlima anapiga kelele. Nani aliwaambia watu ya mlima watupigie kura? Nani aliwaambia? Kura tuko nayo hapa ni over 60%. Usisikie mambo ya vijana watu wa kukimbia kimbia. Ukitaka ongea ongea na wazee 70 years, 80. Mimi nimeongea na Kikuyu Council of Elders. Wameniambia, my friend, kama hatujakutana Nakuru, mahali tulikutana tukiungana, tuseme tumewachana, hujua hatujawachana. Hii ni wanabiashara kidogo kidogo, kuna watu wanafukuza biashara yao, wanalipalipa madeni ambao wamekopa kopa, lakini hapo mbele ikifika fika jioni, watu wote wanarudi laini two term kwa William Ruto, ama namna gani? Hata hii ya Ol Kalou hapa, unajua mimi ni mtu ya ground. Jana mimi sijakuja leo, nilikuja jana nikapita hapo Ol Kalou kuuliza mood, nikaambiwa hapa UDA. Hatuwezi enda kwa opposition, nani ndio akamilishe barabara? Watu ni wajanja Kenya hii, my friend. Wale wanakuambia si ile watafanya kwa box. So nyinyi msitie shaka, mambo yenu tu ya Laikipia hapa nyumbani mkutane. Mwisho waziri, maji, kwa sababu huko na kauwezo kidogo hiyo ya water pans na hii ya shule. Tufanyeni siasa ya amani, eh? Na tuunganishe hii Laikipia yote ikuwe kaunti moja ambaye inasema two term kwa Rais William Ruto. Na tunawaomba watu ya Laikipia wote, jamii zote, tupigie William Ruto amalize two term, akamilishe kazi na mpango ambaye ameweka ili Kenya isonge mbele. When you get a visionary leader, it is not every day. Na hii gurudumu ya maendeleo kila mtu anafanya anafikisha hapo, unasonga. Jomo Kenyatta alifanya akafikisha mahali akasonga. Moi akafikisha mahali akasonga. Kibaki akafikisha mahali akasonga. Uhuru akafikisha mahali. The beauty of this country, we are making progress all the time. Hata kukuwe na mashida na makelele, we are making progress. Kwa hivyo naomba nyinyi, kura ya rais, pigieni William Ruto two term. Kateni vitambulisho na muendelee kukata kura kwa ofisi ya constituency ya IEBC. Alafu mambo ya siasa pale tukamilishe, lakini tufanye kwa amani, si namna hiyo, eh? Na hata jamii zote, mimi nasikia watu wakilalamika wakisema, oh, unajua ati kwa sababu kuna mtu mmoja hapa kwa mlima anapiga kelele. Nani aliwaambia watu ya mlima watupigie kura? Nani aliwaambia? Kura tuko nayo hapa ni over 60%. Usisikie mambo ya vijana watu wa kukimbia kimbia. Ukitaka ongea ongea na wazee 70 years, 80. Mimi nimeongea na Kikuyu Council of Elders. Wameniambia, my friend, kama hatujakutana Nakuru, mahali tulikutana tukiungana, tuseme tumewachana, hujua hatujawachana. Hii ni wanabiashara kidogo kidogo, kuna watu wanafukuza biashara yao, wanalipalipa madeni ambao wamekopa kopa, lakini hapo mbele ikifika fika jioni, watu wote wanarudi laini two term kwa William Ruto, ama namna gani? Hata hii ya Ol Kalou hapa, unajua mimi ni mtu ya ground. Jana mimi sijakuja leo, nilikuja jana nikapita hapo Ol Kalou kuuliza mood, nikaambiwa hapa UDA. Hatuwezi enda kwa opposition, nani ndio akamilishe barabara? Watu ni wajanja Kenya hii, my friend. Wale wanakuambia si ile watafanya kwa box. So nyinyi msitie shaka, mambo yenu tu ya Laikipia hapa nyumbani mkutane.
Mwisho waziri, maji, kwa sababu uko na kauwezo kidogo hiyo ya water pans na hii ya